Sasa ni siku moja tu toka wimbo wa Dulla Makabila umeweza kutoka na unashikilia nambari 4 huko katika mtandao wa YouTube. Ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Pita Huku ni nyimbo ambayo Dulla Makabila ameweza kuzungumza vitu vingi sana ambavyo vina duniani. Sasa vile vitu ambavyo vinafanyika hapa duniani, lazima ukifika huko kwa Mwenyezi Mungu lazima kwamba utakuwa kuna maswali. Kama ulikuwa uswali utaulizwa kwa nini hauswali. Kama ulikuwa ni msengenyaji utaulizwa kwa nini ulikuwa ni msengenyaji. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unatenda sio haki utaulizwa kwa nini ulikuwa hutende haki. Kwa hiyo Dulla Makabila kuna vitu vingi sana ambavyo ameviimba katika wimbo wake huo, na ni wimbo ambao umeweza kutoka imepita siku moja tu lakini umeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Ukiangalia katika ma YouTube huko umeweza kushika nambari 4. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo mchezo, pia ni ngoma ambayo imeweza kwenda viral sana. Sasa kuna taarifa ambayo imeweza kutufikia hivi punde kwamba wimbo ule umeweza kuleta sintofahamu na Dulla Makabila ameweza kuitwa BASATA. Nini ambacho kitaenda kuendelea huko BASATA mpaka hivi sasa bado hatujafahamu, ila nimejaribu kumpigia Dulla simu hapa na ngoja tujaribu kumpigia Dulla simu. Je, ataweza kupokea ili atuweze kujuza nini ambacho kinachoendelea. Simu hapa, ngoja tumpigie Dulla Makabila kama ataweza kupokea. Imekuwa haipokelewi. Nini ambacho kinachoendelea mpaka hivi sasa bado hatujafahamu, ila kwa taarifa ambazo zimetufikia kwamba Dulla Makabila ameitwa na BASATA kutokana na vitu ambavyo ameweza kuviimba humo ndani. Sasa nini ambacho kitaenda kuzungumzwa kati yake yeye na BASATA? Basi tuendelee kufuatilia BONA kufahamu mengi sana ambayo yatakuwa yanaendelea kuhusiana na hii ngoma mpya ya Dulla Makabila Pita Huku, ngoma ambayo imeweza kuzua mtafaruku mkubwa sana, imetrend huko mtandaoni, lakini pia BASATA baada ya kuiona hii ngoma imetrend, na wao pia wameweza kumuita Dulla kuweza kufahamu nini ambacho kinachoendelea. Dulla ni kwa nini ameamua kufanya hivyo na ni kwa nini ameamua kuimba hivyo. Basi Dulla atatufahamisha mchongo mzima. Usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. VVIP Sun V mwenye views zangu nyingi sana jijini Dar es Salaam, Tanzania nzima. Ukiniita Vida Mswazi na kuwa VD zaidi kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow, mambo yawe bumper to bumper. Good day.